Enga, teacher, teacher, mwalimu. Enga, teacher. Angalia, kata hiyo simu bwana, mimi naongea bwana. Nauliza namna hivi, hii ni kazi gani mnanifanyisha?
Kazi gani umefanyishwa?
Mnatuma mtoto yangu, ende ulete godoro, ende ulete pillow, ende ulete. Kwani mnataka kufungua boarding na mtoto yangu? Mtoto yangu alikuja kusoma ama alikuja kulala huko?
Unanipigia hiyo kelele yote. Si ukuje uniambie mimi niko na shida ya aina hii niko Sikatai, mimi ni mdogo lakini si uniapproach kwanza vizuri uniambie kuna shida hii na hii na hii ni Sasa ukikuja tu na kelele mimi nitajua nitakusaidia kivipi.
Na wewe ni mtoko, wewe ni mtoko, uache kuniambia namna hivyo. Si ndio hiyo sasa? Ndio hiyo nasema, kwa nini mnatuma mtoto yangu vitu alete vitu ambazo siwezi pata?
Unataka mtoto asome na nini?
Juzi mliniambia ati mtoto ati alete kuku. Hizo kuku mlirudisha.
Mwanafunzi akiitishwa requirement lazima alete. Hii ni CBC na lazima ifanyike vile system inasema ya masomo.
Hizo ma CBC zenyu hizo hakuna kitu naniambia hizo ma CBC zenyu hizo za kutuma watoto walete ng'ombe, mbuzi, kondoo.
Ni CBC.
Ndio mkule, mwache huko ndio mnaona kama mimi ni mjinga.
Okay, sawa. Mzazi tulia. Kitu ya kwanza unafaa uelewe, mimi ni mwalimu hapa. Hii shule iko na sheria na kuna school management. Sasa fanya hivi, ikiwa uko na shida yoyote, enda huko kwa ofisi, utapatana nao, watakusaidia.
Mimi usinikuia mkali namna hivi.
Mimi kazi yangu hapa ni kufunza peke yake.
Mimi nitakuchapa.
Na by the way, umenipata kwa simu, niache na amani zangu. Shida zako peleka huko kwa ofisi.
Na wewe ni mtoto sana kuniongelesha namna hivyo bwana. Unaniongelesha namna gani?
Umenipata na amani, mimi unaniletea ukali, alafu tena unataka nikusaidie. Nitakusaidiaje ukiwa mkali hivi?
Sasa ndio na mimi nakwambia namna hivi.
Shida zako peleka kwa ofisi tafadhali, niache.
Haya, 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 haya. Nitakuchapa mbele ya huyo mkubwa wako na niwachape nyinyi wote. Ama unaona kama siwezi? Twende, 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 twende nikupe.
Nani?
Twende, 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 twende namna.
Eleze mahakama nini kilifanyika tarehe 19 mwezi uliopita.
Tarehe 19 nilikuwa shule kama kawaida. Mimi ni mwalimu pale kwa Quarter Group of Schools. Kama mwalimu nikaenda kwa store ya shule, nilikuwa nimeenda kuchukua requirements zilikuwa zinahitajika za kusetia wanafunzi mtihani. So nilipoenda nikapata store manager hapo.
Requirement gani hizo?
Nilikuwa nahitaji zile rims copies za kusetia wanafunzi mtihani, hizo makaratasi.
Makaratasi hizo.
So nilipofika hapo nikampata store manager, nikamwambia naagiza hizo rims, nataka kwenda nazo.
Nani ndiye store manager pale?
Ni Bwana Makokha.
Endelea.
To my surprise, akaniambia zimeisha na zilikuwa zimeletwa tu recently, wanafunzi ndio walikuwa wameresume shule. So nikashangaa zimeishaje wakati they were supposed to last a whole year na ndo tujazitumia, ndo mara ya kwanza tunataka kuzitumia. So mi nikaona hai, hapana, kuna kitu inaenda vibaya hapa.
Ulipoona vile ulichukua hatua gani ama ulifanya nini?
Nikaenda kwa mwalimu mkuu nikamweleza, akaniambia itabidi tumefanya uchunguzi tujue ni kama ni kuibiwa ama tujue zinaenda wapi.
Pia alikuwa shocked kuwa zimeisha.
Alishtuka. So akasema tutaweka hidden cameras hapo kwa store. Ndo baadaye tukakuja tukaona Bwana Makokha ndo huwa anakuja anazichukua, anasijui anapeleka wapi, tunaona tu akitoa lakini hatuoni anapeleka wapi.
So mliona kwa
CCTV. Alafu ndo kaangalia pia records venye anasema tunachukua kama walimu hizo rims, venye anaandika hizo records haziambatani, hata walimu wenyewe wanasema hakuna mtu alienda kuchukua hizo rims.
Azilingani. Baadaye mlichukua hatua gani?
Ndo mwalimu mkuu akaamua kwenda akaita askari, askari wakakuja pale pale, akaweza kukamatwa, ndo akasema, akaonyesha pale huwa anazipeleka hizo rims.
Kunaye watu wawili hapa, washukiwa wawili. Hawa ni nani?
Bwana Makokha huyu ndo store manager wa shule na huyu ni mwenye huwa anapelekewa hizo rims zikitoka hapo shuleni.
Unaweza?
Mshtakiwa wa kwanza, una swali kwa shahidi?
Swali iko.
Uliza.
Mimi nafanya kazi kwa hiyo sikuli.
Hapana.
Alafu mimi nataka kuuliza wewe swali lingine. Wewe naweza kutofautisha mwizi na salesman?
Naweza tofautisha.
Unaweza tofautisha? Sasa kwa hii kesi wewe naweza kutofautisha mzuri. Umesema hakuna swali lingine.
Unaweza kutofautisha mwizi na salesman?
Ndio, mwizi ni mwenye anachukua ni Bwana Makokha anampelekea huyu, na ni kama wanashirikiana, akipelekewa yeye anazikubali anaziuza.
Nachukua. Nachukua. Can you mark that one? Nachukua. Mark that one, mheshimiwa.
Ni mark kwa nini?
Umark kwa sababu she's the one who signed those things.
Nani?
Huyu anaongea.
Siulize maswali kama unayo, muulize.
Kanini Kaseo? Nani anasainingi ama anawekanga kitole hapo hivyo ndio kutoa hizo vitabu ama makaratasi ya mitihani ni nani?
Ikifika hapo ni kwa kusign, nikichukua kama nachukua rims mbili, huwa na sign hapo nimechukua mbili.
Yes. Very good. Hakuna cha lakini.
Ngoja.
Hakuna cha lakini, asiweke lakini.
Sasa utatufundisha vile tutafanya kazi hapa.
Ni sawa lakini asiweke lakini mheshimiwa.
Unasikia? Tunaweza kufanya hii kesi ukiwa huko nje.
Ni kweli lakini asiweke lakini.
Usituambie hapa lakini ni kweli.
Ni kweli.
Endelea.
Lakini wewe ndio unaacha ukijaza records. Kama nimechukua mbili, wewe unaacha umeandika hapo ati nimechukua tano.
Wakati Mike alikuja ulimsainia? Si ndio?
Mike ni nani?
Mike ni nani?
Mwalimu wa classes mheshimiwa.
Lakini si inasemekana wewe ndio unachukua ndio unapeleka kwa class.
No, sikiliza tu vile maneno inaendaga mheshimiwa. Nauliza namna hivi, Kanini Kaseo. Mike, na Nyambura, na Josephine walikuja ukawasainia, ni kweli?
Au wana sign kulingana na venye wamechukua, si mimi huwasainia. Kila mwalimu ana sign kivyake
Kama wakati siko, nani anasainingi? Hiyo ndio nataka kujua. Wakati siko, who signs?
with my authority.
Thank you very much. So inawezekana ni wewe ndio ulikuwa una sign hizo makaratasi si wakina Mike kuchukua na kuenda kuuza nje.
Lakini ulionekana kwa CCTV ni wewe, sura yako tunaijua ni wewe ulichukua, ukizichukua.
Inawezekana, si ndio? Kani nisemanga mambo ya ukweli ama unataka nifutwe hiyo kazi ndio uchukue ama namna gani?
Itakuwa vizuri ukifutwa pia, itatusaidia kama shule.
Oh, so you are so happy, si ndio? You are happy? You are happy? Yako iko motoni.
Tunaye shahidi mwingine
Sina swali lingine.
Mheshimiwa, kuna shahidi mwingine?
Sina swali lingine.
yake iko motoni inafanya nini?
Afisa wa polisi.
Inaifa yake tu itakuja tu mheshimiwa.
Harakisha. Chini ya koti.
Mimi Bangile Ali Barwako anaapa ya kwamba maneno mimi atasema ndani ya koti ni ukweli, ukweli mtupu.
Bagili Ali Barwako, tueleze tarehe 19 mwezi uliopita nini kilifanyika?
Sisi alipata simu kutoka Quarter Group of Schools. Tukaambiwa tuende, iko jambo hao wanataka sisi tusaidie wao kuchunguza. Kufika hapo tukataka kujua ni nini. Ilikuwa mwenye shule alikuwa anasema iko store yake ambapo wanaweka requirements za wanafunzi. Vitu imekuwa ikiendelea na wao hawaelewi.
Endelea.
So hapo awali siku kama tatu walikuwa ameset hidden camera ili apate kujua hii maneno anajaribu kufikiria kama ni kweli. Sababu requirements za wanafunzi ilikuwa inapotea, store imefungwa na hakuna nini, mabati imefunjwa, hakuna mlango unafunjwa. So ndo ndani ya CCTV camera akaona ile storekeeper akiingia anatoka na gunia ameweka vitu ndani. Sisi kumuuliza alikataa. Mimi aliambia mmoja wangu afinye yeye mpaka aseme ukweli.
Unamaanisha nini kufinya yeye?
Aulize tu interrogation friendly. Alijibu mpaka akatupeleka bali yeye anapelekanga hizo vitu baada ya kuiba.
Mliweza kupata nini pale?
Tulipata yeye ako na rafiki ambaye ako na duka, anauza vitabu, anauza hizi requirements zote iko shuleni, lakini hizo vitabu yote iko na mchabo, hiyo vitabu yote iko na signature ya mwalimu mwenye kupokea. So hii mtu kuchukua vitu kuuza ni hatia, sababu hizi vitu yote iko na signature, kumaanisha yeye anajua hii vitu imeibwa.
Kunayo kifurushi hapa ambao mmeweza kuweka vitu fulani.
Ndo
Hizo vitabu ziko hapa na tunaweza tumia kama exhibit katika kesi.
hapa iko na rims na iko na sabuni.
Mheshimiwa, ningeomba koti itumie hii kama exhibit katika kesi.
Mshtakiwa kwanza una swali?
Iko katika investigation yako.
Uliza.
Wewe ulipata ati mimi nimefanyikazi ya huko.
Wewe si mfanyikazi huko?
Alafu na wewe hawezi kuona hii kitu ilikuwa kitu ya ndani kwa ndani.
Si ndio mtu ya ndani analetea wewe mtu ya nje, si ndio? Ni kitu ya ndani lakini analetea wewe.
Kama ni ya ndani na huyu asi anafanya huko.
Lakini mimi hapana fanya huko.
Hii nayo huwezi jitoa. Hii huwezi jitoa. Hata ukondoe macho, hii huwezi jitoa.
Makokha.
Hiyo ni ukweli wa mambo.
We najua si mimi si kuja kutafuta wewe.
Wewe wacha bwana. Na usini point point na hizi vitole zako fupi.
Wewe tu ndio ulikuja. Hii mtu ndio ulikuja kwangu.
Hii mtu, wewe namna gani
Mimi bado kwenda.
Wewe, wacheni kelele.
bwana? Huyu msichana anakaa namna gani bwana?
Nyamaza. Uliza maswali we mshtakiwa.
Niko na swali mheshimiwa. Askari, nakuuliza namna hivi.
Ndio.
Wewe ni mwalimu hapo?
Umeniita aje?
Askari.
Alafu
So he's nani mjinga hapa mheshimiwa?
Kama unajua unamuita askari tena unamuuliza wewe ni mwalimu hapo, hii huoni kama wewe ndio mjinga?
Na ni kweli. Nakuuliza namna hivi. Wewe umeeleza sisi kamera sijui CCTV whatever.
Hidden camera. Awe hakujua hiyo kamera kama iko. Ilikuwa imefichwa ndo.
Hidden camera.
Nikisema those are photocopies, photoshops mlikuwa mnatumia ili niweze kufutwa kazi, nitakuwa nasema urongo?
Photoshop si gani?
Mimi akiwa na grudge gani na wewe? Kwani mimi alikuwa anajua wewe hapo awali?
Hauko unanijua.
Alafu I don't know you.
Do you know me? Thank you very much. Mwalimu, sina swali lingine.
Mimi ni mwalimu.
Sorry, ni mambo ya ualimu iko ndani ya
Janganyikiwa hii mtu. Hii mtu
Asante.
I'm a teacher.
Tunaye shahidi mwingine?
amejanganyikiwa.
Kuna shahidi mwingine?
Wewe unaweza kuwa mwalimu, ukiwa mwalimu si watoto wote watakuwa wajinga kwa klasi.
Kwa nini mheshimiwa?
Bwana Ondiek,
Eh?
Mheshimiwa, mnaongea mbaya.
harakisha. Sawa.
Mzee.
Good morning. Na pole ni good afternoon.
Good afternoon, good afternoon.
Wow, ndio nimekuja saa hizi.
Asante sana, umefika na umetupata.
Yes.
Majina yako kamili?
Naitwa Gideon Ondiek Nyuka Kwota Olobo Man Gidi.
Gideon Ondiek Nyoka Akwota, wewe ni wa dini gani?
Mkristo.
Mkristo?
Kweli dunia iko na watu.
Dunia.
Sasa we ni karani ya koti.
Inua vizuri, inua vizuri, inua vizuri.
Sasa watu tutainua.
Haya, rudia maneno nyuma yangu.
Tarudia nyuma yako.
Mimi Gideon Ondiek Nyoka Kwota
Mimi Gideon Ondiek Nyuka Kwota na hapa ya kwamba
naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
maneno ambayo tasema mbele ya hii koti ni ukweli, ukweli mtupu.
ni ukweli, ukweli mtupu. Asante sana Ondiek.
Bwana Gideon Ondiek Nyuka Kwota,
Ndio mimi hapa.
unafanya kazi gani?
I'm actually a businessman.
Na unaishi wapi?
Na pia I'm a proprietor of Quota Group of Schools.
Na unaishi wapi?
Karen.
Tarehe 19 mwezi uliopita, nini kilifanyika?
Endelea tu. Ndio. Sasa hiyo tarehe nataja, kuna jambo nilikuja nikaripotiwa. One of the teachers akaniambia we need to put a nani camera there. Nikamwambia that's a good idea. Ikanunuliwa ikawekwa.
CCTV ama nani unajua inatumika hasa nyumbani?
Ndio hiyo CCTV, ndio hiyo. Inaonekana hii tuliweka pale, lakini tuliificha. Jamaa kujua kwamba iko hapo.
Hello.
Akaendelea na biashara yake bila amezoea. Anachukua vitu anaweka kwa gunia, amepanga na mtu ya bodaboda, anakuja, akitoka anatoka na hizo vitu.
Hello.
Baadaye ndio tukaripoti polisi. Kuripoti polisi wakasema huyu tuachie, atatuambia pahali yupeleka.
Na umeishi na huyu jamaa kwa muda gani?
Tumekaa naye zaidi ya miaka 10 na kitu.
Na hii ndio mara ya kwanza kufanya hivyo?
Ndio amepatikana, amekuwa akifanya.
Aha. Sawa. Ule jamaa mwingine ambaye kuna yeye pale ni nani?
Ndio huyu wako na yeye, huyu ndio sasa ako na duka pande ya town.
Makosa yake ilikuwa nini?
Yeye huyu akiiba anahusia huyu. So huyu ni mwizi, theft by servant, hii ingine handling stolen property.
Asante, asante mheshimiwa.
Huyu hata mnafaa kunyonga.
Asante mheshimiwa.
Mshtakiwa kwanza una swali?
Iko swali.
Uliza.
Ndio.
Mimi nataka kuuliza wewe.
Ndio.
Wewe umeshaona mimi ndani ya skuli yako?
Mimi sijai kukuona.
We bado ona mimi, si ndio? Alafu mimi nauliza wewe, saa ile wewe ilikuwa nabadilisha vitabu ya skuli yako, mimi nilikuwa huko?
Kubadilisha wapi?
Asi mimi niliambiwa wewe ilikuwa nabadilisha.
Hakuna mtu sijawahi kuwa na hiyo tabia, hiyo mambo ya kubadilisha.
Alafu Sauri, wewe ni businessman.
Ndio.
Vitu yote wewe naenda kununua kwa wholesale ama vitu vingine wewe naletewa na sale, watu ya sale?
Hapana. Mimi actually shule yangu tunanunua from the publishers. Wenyewe ndio wanatuletea.
Na wakati nyinyi natoa ile vitabu ya zamani ile mesaka sana ndani ya sito ya, nyinyi nafanyaga namna gani?
Ile vitabu ambayo imetolewa kuna store yake pahali inawekwa. Sababu hiyo vitabu inaweza tolewa alafu ifike wakati ya kurudishwa.
Haya, mheshimiwa, mimi hapana iko swali lingine.
Ndio. Wewe ulikapatikana tena mihuri, tena kitabu imepigwa muhuri ya shule yangu na unaendelea kuuza. Exercise book imeandikwa Quota Group of Schools. That's the reason why you have to be charged. You have to be hanged.
That is noise.
Wewe mshtakiwa wa pili una swali?
Niko na swali.
Uliza.
Ndio.
Nakuuliza namna hivi mzee. Mimi ndio storekeeper.
Wewe ndio storekeeper na hiyo kazi nilikupatia tu sababu dada yako nilioa yeye.
Tuko storekeeper wangapi hapo?
Mmoja wewe peke yako.
Sema ukweli please.
Hakuna mwingine, hakuna mwingine.
Na Mike unamletanga hapo afanye nini?
Mike yupi?
Mike huyu mmoja huwa anafundisha PP2.
Mike is a driver. He's a driver.
Kuna wakati mimi nimekuja nikakwambia nachukua vitabu hapo niende nikausie watu nje.
Huwezi kuniambia sababu ni ulikuwa ni Hakuna, ulikuwa naiba.
Sisi useme tu hakuna. Thank you. Mimi kuna wakati umenipata nikiiba, naiba hizo vitabu ama mitihani.
Ulipatikana ukiiba hiyo vitu, ukiweka mpaka ndani ya gunia na ukatoka nayo na pikipiki.
Mara mingi ni nani anawekanga saini?
Saini ya nini?
Saini ya ku authority hizo zitolewe.
Zitolewe ziende wapi?
Zitolewe kwa nini? Kwa nini zipelekwe usikawie wa nini?
No, mwalimu anakuja, anachukua.
Ndio.
Iko hiyo kitabu anajaza ile vitabu amechukua.
Ndio.
Sasa akishajaza ile kitabu amechukua, yeye unampatia vitabu anaenda nayo. Ile kitu niliona pia walimu walikuwa wanafanya kitu wanaweza pamambiwa.
Ndio. Toboa yote, toboa. Yes.
Ni watu wamesoma na walifanya upumbavu kidogo.
Very good.
Hakuna bile utapatiwa uambiwe umepatiwa vitabu 20, alafu uambiwe we sign hii ingine nitajaza.
Yes. Yes, ni ujinga.
Sasa wakati leo nakuacha, unabaki umejaza hapa.
Yes. Mtaani.
So, ikipigwa mahesabu, hakuna kitu imeiba, lakini ukweli you are a thief.
Yes. Sina swali. So umesikia mark that, hakuna kitu nimeiba na akamalizia I'm a thief. Kwa hivyo mheshimiwa, mimi sijaiba, sina swali lingine.
Tunaye shahidi mwingine?
Sina swali lingine. Sina swali lingine.
Tunaye shahidi mwingine?
Hakuna mheshimiwa.
Mheshimiwa, upande wa mashtaka kumaliza ushahidi wako na ngoja uamuzi wa koti.
Yeah.
Washtakiwa.
Shahidi, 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 shahidi.
Usisahau kwamba ni ndugu ya bibi yako.
Ameoa kwetu mheshimiwa.
Wewe karani wa koti, waulize washtakiwa utajitetea wakiwa hapa.
Ndio mheshimiwa.
Ameoa.
Washtakiwa, imefikia wakati wa kujitetea.
Ndio.
Na iko jinsi tatu ya kujitetea. Jinsi ya kwanza, mkiwa hapa mlipo, hamutaapishwa wala kuulizwa swali na koti au kiongozi wa mashtaka.
Ndio. Okay.
Mtajitetea na mkiwa na mashahidi mnaweza waita. Jinsi ya pili, mkienda upande mwingine wa mashahidi, mjue mtaapishwa na kuulizwa maswali na koti au kiongozi wa mashtaka.
Ndio.
Pia mtatetea na mkiwa na mashahidi mnaweza waita. Jinsi ya tatu, mnaweza amua kupakia hapa mlipo. Mnyamaze kimya, mngoje uamuzi wa mahakama. Mshtakiwa wa kwanza, ajitetea ukiwa wapi?
Hapa tu.
Uko na shahidi?
Hakuna shahidi.
Mshtakiwa wa pili, ajitetea ukiwa wapi?
Hapa tu.
Uko na shahidi?
Sina shahidi.
Asante sana.
Ndio.
Mshtakiwa wa kwanza, majina yako yote.
Mheshimiwa, mimi naitwa Nyangumi Kiboko ya Makofia.
Unafanya kazi gani?
Mimi ni mtu ya biashara.
Mheshimiwa, naitwa Kiboko ya Makofia.
Wewe nyamaza wewe.
Huyu ni mwizi kabisa.
Sijakuongelesha.
Ndio mheshimiwa, ni mwizi.
Unafanya kazi gani umesema?
Nafanya ubiashara.
Biashara.
Ubiashara.
Biashara ya nini? Biashara ni nini?
Mimi nauza duka, nauza vitu mingi mingi.
Nasikia?
Okay. Unaweza kwanza kujitetea?
Sasa mheshimiwa, mimi nilikuwa nauza tu, nafanya tu biashara yangu mizuri bila mimi nafanya kila siku. Alafu hii mtu mimi nasimama nayo hapo.
Mtu gani?
Akakuja ndani ya duka yangu. Alafu naeleza mimi ati hao watu nataka kubadilisha vitu ndani ya store.
Msiongea kitu ambayo
Ati hawa iko
Wewe mshtakiwa.
itakusaidia. Nitakuchapa kofi mimi.
Wewe.
Nitakuchapa.
Unyamaze, unaenda jela peke yako.
Wewe nijui wewe.
Wewe nafikiri si naenda na wewe.
Toa huyu mzee nje huko.
Nimenyamaza mheshimiwa, nimenyamaza.
Hautatusumbua hapa.
Na asiniwekelee.
Kuanzia umeingia kwa hii koti unasumbua tu.
Asiniwekelee.
Utawekwa huko nje tufanye kesi bila wewe.
Sawa mheshimiwa.
Sasa mheshimiwa, huyu mtu akakuja. Akaingia ndani ya duka yangu, alafu naanza kuambia mimi ati hawa anasafisha ile stock vitabu na sasa ingia bumbi. Ati sasa mimi onunue kwa sababu hawa nauza bei rahisi.
Enga.
Sasa mimi niliangalia yeye, mimi akaona mtu nakaa kama salesman. Mimi akasema acha mimi onunue alafu auze. Mheshimiwa, mimi hapana weza kununua vitu ya uizi. Vitu ya uizi ukiletwa na mimi ujue ni vitu ya uizi. Mheshimiwa, mimi nitawachana nayo kabisa. Alafu mheshimiwa, wewe naona mimi nasaseeka. Mimi nilikuwa na kijana moja na yeye alikuwa na mitoto tatu.
Ulikuwa unaiba ukijua umezeeka.
Sasa
Wewe, lakini wewe si askari, nimekwambia mtoe nje.
Ni sawa mheshimiwa.
Kama huwezi funga mdomo kaa huko mpaka tumalize na huyu ndio uingie hapa.
Nimemaliza mheshimiwa, basi nimemaliza mheshimiwa.
Simama hapo. Na ukiongea ukiwa hapo utaona.
Sawa.
Endelea.
Ndio mheshimiwa, mimi iko na mijukuu tatu, wasasi yao ambayo ni mitoto yangu yote alikufa. Mimi naomba tu hii court osamee mimi, na kama hapana weza kusamee mimi, ofunge mimi nje, ndio mimi aweze kulima hao watoto waweze pia kupata nini na waendelee kuuza kwa duka.
Haya, rudi hapo.
Nimetungwa mdomo.
Rudi hapo.
Useme majina yako kamili haraka, na unaishi wapi na unafanya nini katika ujenzi wa taifa.
Kwa majina naitwa Alphonse Makacha Totumakoa mheshimiwa. Hiyo siku nasikia mheshimiwa, kuna vile tulisikia kuna makunsi wanakuchanga huko kwa hiyo shule mheshimiwa. Kumbe makunsi si mwingine mheshimiwa, ni huyu mzee anakuchanga, wanashirikiana na nani?
Wewe zungumza maneno yako, achana mimi.
Kanini Kase, nilikwambia nitakuchapa kofi. Nilikwambia. Wanakuchanga na Kanini Kaseo, wanapanga hiyo plani, wanaipa hizo vitu, ndio huyu anakuja anaenda kuuza kwa duka yake, anachotea nani? Kanini Kaseo. Hizo ndio vitu zimekuwa zikiendelea huko mheshimiwa. So mimi sihusiki na kitu yoyote. Me I'm just there mheshimiwa, I'm just there. Yes.
Kiongozi wa mashtaka.
Sina swali lingine.
Mheshimiwa, upande wa mashtaka naomba koti wachukulie hatua kali za kisheria ili iwe funzo kwa wale wote ambao wanatenda kama hii.
Mshtakiwa wa kwanza, sheria iliyokushtaki katika kifungu cha 63 sehemu ya 267. Na wewe mshtakiwa wa pili, sheria iliyokushtaki katika kifungu cha 63 sehemu ya 281. Katika kesi ambapo umeshtakiwa na huyu kupatikana mali ya wizi na wewe kuiba na kumuuzia ule, koti imesikiza kesi na pia imeridhika ya kwamba mlitenda kitendo hicho. Nitakiwa mfahamu ya kwamba ikiwa umeaminiwa mahali kama storekeeper ama mlinzi wa mali ya mtu, ni vizuri uweke hiyo rekodi vizuri, kwa sababu wamekuamini.
Ndio.
Lakini wewe unavunja uaminifu wao, unachukua vile vitu umepewa kuchunga, unakwenda kuuza kwa sababu ya tamaa. Na wewe kwanza, hakuna mtu mbaya kama mwenye kununua mali ya wizi, kwa sababu wewe ndio unamuencourage huyu, anapata market, anaenda anaiba, anajua atakuletea wewe.
Yes. Sio mimi, Kanini Kaseo.
Kwa hivyo koti hii imewapata na hatia nyote wawili. Na mshtakiwa wa kwanza, koti hii imekufunga kifungo cha miaka 8 bila faini. Na wewe mshtakiwa wa pili, vile vile koti hii imekupata na hatia na imekufunga kifungo cha miaka 7.
Oh, yangu ni kidogo kushinda ya huyu, si ndio?
Si wewe ndio mwenye kuiba, ule mwenye kupokea ndio mbaya, kwa sababu kama yeye akikataa utauza wapi?
Ni kweli.
Na vifungo vyanyu hivyo, wewe utasavu chako na wewe chako mpaka mumalize.
Na asiwekwe karibu na mimi please.
Hakuna option ya fine. Appeal after 14 days.
Shemeji yangu
Ukiona ukuridhika na uamuzi wa hii koti, shemeji yako ni sasa sitaki kujua.
shemeji alisema
Na mchunge, mnaweza rudisha appeal muongezewe miaka.
yake mimi sijaingiza. Usinitunge tena mdomo ndugu yangu.
Yeye ndiye amekudunga mdomo.
Huyu askari
Wewe na wewe handle wafungwa polepole.
anaenda kunipoint hivi kwa mdomo na wewe.
Anatakiwa kuhandle polepole.
Yes. Jipange, umesikia?